Kuna kadi nyingine?
Nilianza kushake kitu masaa 4 hivi, nilianza kushake hivi. Vilianza kushake, watu wakaanza kualatiana, watu watokea haraka haraka hivyo. So vile watu walianza kutoka haraka haraka, si kila mtu aliweza kutoa vitu zake. So kila mtu alikuwa anajaribu kutoa tu zile manguo anaweza vaa na maybe zile personal things.
Mimi mwenyewe ni mjenzi, lakini kulingana machuma ambayo zinatumika hapa kwa hii nini, ukiona kama hii ni Y12 na nyumba kama hii inafaa ijengwe hata na Y16, lakini wenye manyumba wengine wanaogopa gharama, ndio maanake wanahepa na mwishowe vitu kama inatokea. Hata ni bahati kwamba watu walitoka kabla haijaumiza mtu yoyote.
It's very unfortunate that we have this kind of trend continuing even after people have been told to have proper construction, proper supervision, because of what use is this rubble now? It is very dangerous and unnecessarily expensive even to the developer. The shortcuts do not help at all. Yesterday we evacuated two buildings in Githurai.